Praise God, boys and girls. Teacher Nelias here. I love God for he has given me strength. It's another opportunity ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kusikiliza neno lake. I love the word of God because it encourages me, na hata muda wakati kama huu ndio imekuwa ikinipa motisha wa kuendelea na maisha, kwa sababu bila this word of God that will encourage you, sometimes you feel discouraged, sometimes you feel dismayed, but thank God he is our encourager. So it's another opportunity, mtoto, tulisikie neno la Mungu, tuliweke ndani ya moyo yetu, kila siku liwe linatusaidia, liwe linatu encourage no matter what is happening, no matter whatever comes on our way, he is our helper. So if you are there, let's bow down our head. When I want to pray, I bow my head, I put my hands together. I'm looking at you, whether you're closing your eyes. Let's close our eyes. Good. So let's pray. Lord, we thank you. We give you all the glory and honor. We say you are great, you are wonderful, you are faithful, O Lord. You are unfailing, Daddy, O King of glory. Thank you for this opportunity that you have given unto us, O Jehovah, where we are going to learn and to listen to your voice, O King of glory. May you help us, O King of glory, to keep your word safely in our hearts, O King of glory. May you help us to be doers of your word. And in Jesus' name, everybody say, amen. Can I hear a bigger amen than that? Amen. So, Teacher Haron alikuwa hapa, Teacher Rebecca alikuwa hapa, na tumekuwa tukisoma about imani. Imani ni nini? Imani in English ni faith, kumwamini Mungu. Sasa tuko katika lesson nyingine ambayo tunaanza, ambayo tutasema arise and shine. Ni uamke na uangaze. Kwa sababu lazima uamke. No matter what is happening in this world. Hata kama wakati kama huu wewe unaangalia unaona ya kwamba mimi niko nyumbani, sasa mimi ninashangaa, mimi kweli mimi nitarudia hiyo class yenye nilikuwa. Sasa watu watasema tena mimi niko PP1 na nilikuwa karibu kugraduate. Lazima utarudia kwa sababu Mungu kila jambo ambalo huwa anatenda, huwa analitenda kwa sababu ako na sababu yake. Anajua ni kwa nini wakati muda kama huu ukakuwa hutaendelea hilo darasa lingine, ya kwamba wewe utarudia katika darasa ambalo ulikuwa. I know most of you maybe hata unasema mimi hata sitarudia, labda hata wewe unasema hapo mimi sitaendelea, mimi hata sitaendelea na shule, mimi hata shule inanibo, all those things. Hata maybe wewe baba yako or even your mom alivutwa kazi juu ya hii pandemic ambayo ilitupata, ambayo ni coronavirus, ambayo mimi pangu ilikuwa ni mpango wa shetani. Lakini hata ikiwa mpango ya shetani, Mungu aliikubalia ikuje. Na siku ya leo, mbona Mungu akaikubalia ikuje? Mbona kwa leo siku hii uko in such a situation? Mbona unapitia mambo magumu? Labda hata mmekaa sana na wazazi, labda hata mzazi hakuelewi, saa zote anapiga kelele, saa zote mnakosana na mzazi. Maybe you are wondering what is happening. The word of the Lord is saying this morning or this hour, arise and shine. Let us read from the book of let us look from the word of God, that is Isaiah chapter 60, verses 1 and 2, and I will read as you listen. Chukua Biblia yako, encourage, fungua Biblia yako, soma neno la Mungu. Wakati kama huu uko hapo, Mungu anakuangalia. For the Father up above is watching over you. Oh, be careful, little child, what you do. Anakuangalia kama unasoma Bible. So wacha tuangalie the book of Isaiah chapter 60 verse 1 and 2 ndio nitasoma. The Bible is saying, the word of God is saying, and this is Isaiah telling the Israelites. Na leo hii the Israelites hawayuko tena. Leo hii ni mimi na wewe Mungu anaambia. Na ukumbuke Mungu anasema aje, I honor my word. And he's saying, I am not a man that I can tell lie.
So whatever is written here, it is true. Now whatever I'm going to read, it is true. That is what is going to happen in your life. And Isaia anasema nini ama Mungu anakueleza nini siku ya leo? Anakueleza, arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. See, darkness covers the world, or sorry, covers the earth, and the thick darkness is over the peoples. But the Lord rises upon you, and his glory appears over you. So wakati kama huu, we unaangalia unaona ni kama mambo, hata unashangaa kama utarudi shule. Hata labda unajiangalia unaona maybe nimekuwa mkubwa sana, labda hata ndevu ninaona ni kama zinatoka. Kama we ni girl unaona ni kama umekuwa na some changes. The Lord is saying after that darkness there is light that God is bringing. It's a new season, a season where no one can understand. Wakati huu hatuelewi what is happening. Many things zimehappen, hatuendi shule, hatuendi wedding, hatukutani, tunakaa tu home. Ati hata hatuwezi cheza na wenzetu vizuri, hatuwezi enda swimo, hatuwezi enda kuruka kwa bouncing castles. So labda unashangaa, but for me it is a season. Kama vile wakati mwingine kunanyesha, wakati mwingine kuna baridi, wakati mwingine kuna jua, unasikia yeye mpaka life is like that. So we are in a new season. But the Lord is saying, arise and shine. Ningependa kueleza meaning ya arise ama kusema arise ni nini? Ni kuamka. Amka tokana na hiyo kitanda ambacho labda wewe unasema sitaenda shule. Na tena Biblia inasema the meaning of shine is a quality of brightness that is produced when it's reflected on anything. Remember, mtoto, Mungu leo amekupa a talent. Najua we unaweza chora. Labda we unaweza memorize even a whole Bible verse. Unaweza imba. Mungu anasema arise and shine. Arise na ufanyishe hiyo talent ambayo Mungu amekupa ama ameweka ndani yako ili Mungu aweze kukubariki. God makes no mistakes. So whatever is happening, God has not made any mistakes. There is a reason why you are there, the reason why you are going through everything that you are going through. But for you to keep your light burning, or for you to keep your life shining, you don't allow the devil. Kwa sababu sisi wote tuko na weaknesses. Na shetani huwa anaangalia huyu mtu ako weak side gani. Mama akiekelea pesa hapa, anaangalia hizo pesa anasema, mama alisahau na hizi pesa, wacha nichukue. Tena ukienda kuchukua unasikia roho ingine inakwambia, usichukue kwa sababu mama atajua. Ingine inakwambia, wewe chukua uende ukanunue switi, na wewe utasikia vizuri, ama uende ukanunue chipo mwitu, ama whatever utaenda kununua. Mungu anasema arise and shine. Stop allowing the devil to use your weaknesses. Ninataka kupeana a biblical case study ambayo ninataka kumtumia Samson. Samson was a very strong man. Hebu imagine a man ambaye alikuwa anaua watu 1000 na saa hizo ako tu na a jawbone, yani ya donkey, yani ikio kibone kia donkey kenye labda unaweza kakipata na huko, na anachukua just that jawbone, anaenda akiua watu akiwamaliza. Lakini Samson alikuwa na weakness. Kama vile labda wewe uko na weakness ya uongo. Labda wewe weakness yako ni ya kuchukua tu pesa. Labda weakness yako ni ya disobedience. Shetani anajua that weakness. Anajua huyu mtoto ya kwamba anampenda Mungu, lakini shetani atatumia that weakness. Samson alikuwa a very strong man. He used to kill people, lakini he had a weakness.
Na akapatikana na mwanamke ambaye akaoa mwanamke ambaye hata alikuwa amekatazwa asioe huyo mwanamke ama asioe from a person, not to marry a Philistine, but he married. But look at the life of Samson. Tunamuona hapa kila wakati akilala Delila anakuja anamwambia, hey, kwani kwanza anamuuliza hii nguvu yako yote unatoanga wapi? Samson anamdanganya, anamwambia ukinifunga mikono na unifunge miguu mimi nitashindwa. So Samson saa zote akilala Delila anakuja anamfunga mikono na anamfunga miguu. Philistines wanatokelezea. So anakata ile minyororo yote. Tena tunaona pia hata wakati ambapo Samson aliweza kumfichulia siri yake, akamwambia nguvu yangu inatoka kwa nywele. Kuli happen nini kwa Samson ili aweze kushindwa? He was asleep na akanyolewa. Je, wewe umelala? Umelala siku ya leo? Ebu jiuliza kwa hati yako, do I read the word of God? What do I do? Wakati wote how do I spend my time? Do I spend my time watching movies that are not good? Do I spend my times maybe doing things that don't please God? Remember, uko na weakness. Na shetani ataangalia ile weakness. Na shetani ameona star yako ina shine. Anakuangalia, naona wewe utakuwa minister. Hata maybe you are the next president of this country. Maybe utakuwa among the cabinets. Among the watu wale watakuwa kwa cabinet wakati huo. Mimi sijui hiyo siku utakuwa lini, lakini leo hii nakuuliza, are you sleeping today? That the devil will come and destroy you. Maybe hata unadanganywa, unaambiwa wacha tukakunywa ka drug kadogo, twende tukakunywa pombe kidogo, twende tukafanya usherati. I don't know what you're doing, young child, but remember the Father up above is watching over you. Na leo hii anakuuliza, are you sleeping? Arise and shine. No matter kila unapitia, hata kama unalala njaa, hata kama mama amekaa sana bila kukununulia nguo, hata labda hata viatu zimeisha, Mungu leo hii anasema arise and shine, for he is still with you. He will not let you go. Don't allow the devil to use any of your weaknesses. So for you to be strong, or for you to arise and stand firm and stand up, what do I need to do? Labda unauliza hivyo, teacher, labda mimi nimekuwa nikichukua tu pesa twa mama na sisemi, naenda kwa neighbor nachukua tu vitu na sisemi, ninanyamaza. Shetani anatumia hiyo weakness yako mtoto. Don't allow him to use your weakness. Usimpe nafasi. Maana ukimpa nafasi, the devil will destroy you just like he did to Samson. Tunaona Samson anakubali mpaka anafika mahali anang'olewa macho. And that was not the plan of God. That was not the purpose of God for Moses. Moses alikuwa ameitwa na Mungu ili, sorry, Samson. Samson alikuwa ameitwa na Mungu ili amtumikie Mungu. God had a purpose ya Samson. Lakini angalia maisha ya Samson. Mwisho wake inaelekea wapi? Hata anakufa kama haja accomplish the purpose of God. Why? He did not stand firm. Mtoto, stand firm and you will see what the Lord will do. If you read Isaiah 42, Mungu anasema, I will smoothen all the roughness, all the rough places for you. Saa hizi hayo mambo unapitia, mwambie Mungu, wacha kulala, wacha shetani aache kudestroy your life. The other thing, after you stand firm, don't compromise. If you compromise, it will keep away from your purpose. Samson alicompromise, akaoa mtu ambaye alikuwa amekatazwa. Na also don't be ignorant, because ignorance will lead to your destruction. Kwa sababu Samson aliignore, alikuwa anaona akifunga mikono Anatokelezewa na Maphilistines. Si angejua wakati huo ya kwamba huyu bibi yangu ni msaliti. Wewe huyo rafiki yako ni msaliti. Mbona kila siku mkitembea na fulani unachapwa na mama? Mbona ukitembea na fulani una something bad will happen? Because maybe you have decided to be ignorant. Now, a wise man alisema, a man is responsible for his ignorance. But do not give up, because sijui kama mambo mengi ambayo nimetaja siku ya leo umeshayafanya. Our God is a God of restoration. And don't sleep. Jonah alilala, mawimbi yakakuja. Labda hata hii coronavirus Mungu aliikubalia katika nchi yetu ama in the world just because we Christians we slept somewhere na akatuletea mawimbi. So usilale, maana Mungu anasema, I will restore your health and heal your wounds, declares the Lord. Usiseme hutarudia hilo darasa ama hautaenda shule tena. Mungu anasema, I will restore. So arise and shine, for the Lord will be with you. Our memory verse will be Isaiah 60 verses 1. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Every time you endure any challenge, any complications in your life, whisper to your heart and say, my heart, arise and shine, for the Lord, light of the Lord has come. May God bless you. May God do you good. We are going to resume very soon. Soon you are going to come back to church. But for now, let's keep safe. Let's be obedient. And our God will do miracle things. Let us pray. Lord, we thank you and we give you all the glory and honor. You are great and you are wonderful. Thank you for this word this day, O Lord. Your light has come unto us, O King of glory. We will arise, O King of glory, and perfect our talents, O Jehovah Lord, because you will help us to overcome every challenge in our lives, O God. Let your blessings, let your will prevail upon our lives. And in Jesus' name we say, amen and amen. Till next time, goodbye. God bless you. All the best.